Sasa leo tutakuwa na Jonhson Minja ambaye ni mjumbe wa bodi ya wafanyabiashara na pia amewahi kuwa mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara. Lengo la kuwa naye ni kuangazia namna ya kujikwamua, lakini pia kuwakwamua wafanyabiashara waliokuwa wakifanya biashara katika jengo lile la ghorofa 4 lililoporomoka na kusababisha vifo vya watu 20 na majeruhi zaidi ya watu 70. Jonhson, kama unatupata, habari yako?
Salama, habari alasiri.
Salama sana. Pengine unaweza ukatufahamisha upo eneo gani kwa hivi sasa?
Nipo Kariakoo, nipo Kariakoo kwenye ofisi zetu zilizopo kwenye jengo la ushirika hapa Mnazi Mmoja.
Sawa sawa. Labda kwa kurejea nyuma kiasi, baada ya kupata taarifa ya jengo lile kuporomoka, nini ambacho hali ilikuwaje kwenu?
Kwanza sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania na Kariakoo in specific, tulipata kwa mshtuko sana. Kama ambavyo mnafahamu, Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo sasa hivi ilikuwa inaelekea katika uchaguzi wao wa viongozi. Kwa hiyo uchaguzi wenyewe imebidi uahirishwe kupisha ili janga lililotokea. Kwa hiyo kwa ujumla wake kama viongozi wa wafanyabiashara tumeshtukwa sana, tumepata na mshtuko mkubwa kwa sababu wenzetu waliokuwa pale wameathirika, lakini pia wafanyabiashara biashara zao nyingi zimevurugika, lakini pia kikubwa kuliko vyote watu wamepoteza maisha. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli limepata kwa mshtuko, lakini na kwa masikitiko makubwa sana.
Sawa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alifika katika eneo lililotokea tukio la kuanguka kwa ghorofa hapo Kariakoo jana, na sina shaka mlikuwa miongoni mwa waliompokea na kusikiliza kile ambacho amekuja nacho kwa alichokizungumza kwamba sasa wale ambao wako eneo la mbali kibiashara na eneo hilo wanaweza wakaendelea na biashara. Mmelipokeaje kama wafanyabiashara?
Kwanza tumelipokea vizuri kwa sababu kwa muda mrefu, kwa sababu sio majengo mawili au matatu au 10, ni eneo kubwa ambalo lilifungwa kwa ajili ya kupisha uokoaji.
Ndio.
Kwa hiyo kwa namna moja watu wameathirika kiuchumi, lakini pia kwa namna moja ile kuwapokea wageni, alafu wageni wanasafiri kutoka nje, nchi mbalimbali. Unajua sisi Kariakoo ni soko ambalo linahudumia eneo kubwa la kusini mwa Afrika. Nchi nyingi za SADC hapa zinakuja kupata huduma na Afrika Mashariki. Kwa hiyo watu wamefunga safari alafu wanakosa bidhaa. Kwa hiyo wanakaa kwenye mahoteli kwa muda mrefu, gharama ni kubwa, wengine wanaondoka kwa sababu wamekata tamaa. Kwa hiyo kiuchumi athari ni kubwa, lakini tunashukuru na tunafurahi kwamba angalau sasa zoezi la uokoaji na lenyewe limefika mbali. Nimepata kutembelea pale leo, nimeona kwamba sasa ni kama hali inaanza kufunguliwa. Kulikuwa kuna utepe pale umewekwa, kwa hiyo kuanzia kesho wafanyabiashara wanaweza wakaanza kufungua biashara zao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitarudisha tena katika ile hali ya kawaida, japo kwa kweli athari ambazo zimejitokeza ni kubwa na hatuwezi kuzi underrate hata kidogo, hatuwezi kuzipuuza au kupita kwenye mawazo yetu kwa ukaribu. Ni jambo ambalo litaendelea kuwa na sisi kwa muda mrefu, pamoja na kwamba tunarudi katika biashara, wafanyabiashara wanarudi wanafungua maduka yao, lakini athari zake bado zitaendelea kuwa pamoja nasi kwa muda mrefu, na naamini vitu havitakuwa kama zamani. Lazima kuna vitu vingi ambavyo vitabadilika kwa mazoea ambayo tulikuwa tumezoea, jinsi ya mambo yanayofanyika hayatafanyika kama yalivyokuwa yanafanyika hapo awali.
Ndio.
Sawa sawa. Jonhson, kwa namna ambavyo tukio limetokea, si tu wafanyabiashara au si tu majeruhi au si tu ambao wameondokewa na ndugu zao ndio ambao wamepata hofu kwa kile ambacho kimetokea. Pengine umekiri hapo kwamba ni tukio ambalo litawachukua kwa muda mrefu. Ni kwa namna gani kama bodi ya wafanyabiashara sasa mnaanza kujiandaa kisaikolojia kwa ajili ya angalau kurejesha hiyo hali taratibu taratibu?
Unajua hili ni la mtu mmoja mmoja. Sisi kama uongozi tutarudi katika hali ya kawaida, na kama ambavyo nimekuambia awali, kwamba kulikuwa kuna uchaguzi ambao wa viongozi wetu wa lile eneo la Kariakoo, na kamati ya uchaguzi ililazimika kuahirisha uchaguzi huo kutokana na kwamba mambo ambayo yametokea.
Mm.
Kwa hiyo itachukua muda, haitakuwa siku moja au siku mbili, kila mmoja kurudi katika hali yake ya kawaida, kwa sababu nikuhakikishie tu kwamba pamoja na kwamba kulikuwa kuna majengo maalum ambayo yalikuwa yamewekewa utepe kwa yasifunguliwe, lakini bado sehemu kubwa ya wafanyabiashara wengine walikuwa hawafungui.
Mm. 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 Mm.
Nadhani ni ile taharuki, unajua pia watu, mtu unakaa unatathmini hili limempata mwenzangu, je, lingekuwa mimi?
Mm.
Na kama ambavyo nimesema kuanzia awali kwamba mambo hayatakuwa the same, hayatakuwa vile vile. Watu wanaanza kuangalia hivi hili jengo lililopo
Mm.
tuko salama? Maswali kama hayo yanakuwa yanakuja ama moja kwa moja au sio moja kwa moja, lakini sisi kama viongozi tunawahamasisha wafanyabiashara kwamba inabidi turudi katika hali ya kawaida, kwa sababu mambo huja, mambo hutokea, na tahadhari lazima zichukuliwe zaidi, lakini pia mikakati ya kuhakikisha kwamba mambo kama haya hayatokei tena, kwa sababu kuna majengo ambayo ukiliangalia tu kwa macho bila kuwa na quality surveyor au watu wanaoangalia, wataalamu wa majengo kwenye halmashauri, mwenyewe unaona kama unalitilia shaka jengo lile.
Mm.
Lakini pia namna ya matumizi ya majengo kwa sababu mara nyingi huwa tunasema Kariakoo ilijijenga, ilijiumba, haikutengenezwa mpango mkakati kwamba litaundwa soko lenye namna ambavyo viwango vya kimataifa kama ambavyo soko lenyewe la Kariakoo lipo.
Mm.
Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo hayakupangwa. Kitu kinapokuwa kimejiumba chenyewe, vitu vingi unakuta havijapangwa vizuri. Sasa hivi kuna majengo ambayo yanajengwa mapya na unakuta wanaweka hizo provision, kwa mfano ya kuweka magodown.
Ndio.
Lakini sasa hivi majengo mengi yanayotumika ni majengo ambayo yalikuwa ni makazi ya watu. Unakuta ni nyumba ya mtu inabadilishwa inakuwa ya matumizi ya kibiashara.
Mm.
Unakuta mtu mwingine labda alijenga kwa mkataba au kitu cha namna hiyo, amejenga labda tuseme ni apartments.
Ndio.
Sasa zile apartments zinageuzwa zinakuwa magodown. Je, madhara yake yatakuwaje? Kwa hiyo hata sisi tunapopita kwenda kuangalia kule tunaona kwa kweli kuna kitu kinahitajika kufanyika. Na kwa mfano jengo kama limegeuzwa kwa godown, jengo ambalo lilikuwa linatumika labda kwa makazi linakadiriwa kwamba watakuwa wanakaa labda watu 6 au 5, labda tuseme labda lina vyumba vitatu.
Mm.
Leo linapogeuzwa linakuwa godown, haibebi aina ile ile ya uzito. Nyumba ambao wanakaa watu wa 6 au watu 5, ambao pia vile vile nyakati nyingine hawawi ndani, wanakuwa nje, wameenda kufanya shughuli zao za kijamii, likageuzwa likawa la kubeba vifaa, let's say labda linabeba injini za Maskania ambayo yako pale wakati wote, jengo limejaa bidhaa za namna hiyo.
Mm.
Ina maana kwamba lazima mambo yatakuwa jengo alikubebwa kuhimili uzito huo, na watu tunaangalia katika misingi ya jengo kuanguka, lakini kuna mambo mengine mengi.
Sasa Jonhson, pamoja na hayo ambayo unayazungumza hapo, serikali imeunda kamati maalum ya watu 20 kuja kuchunguza majengo hapo Kariakoo.
Yeah. Naam.
Ninyi kama serikali mpo tayari kutoa ushirikiano kwa kiasi gani? Kwa sababu umeeleza hapo kwamba kuna baadhi ya majengo yamejengwa kwa ajili ya makazi ya binadamu, lakini sasa yanatumika kwa ajili ya biashara. Mko tayari kutoa ushirikiano kwa kiasi gani?
Unajua sisi kama viongozi wa wafanyabiashara tunakuwa ni watazamaji, sio washiriki wa moja kwa moja.
Mm.
Na kikubwa ambacho tunaweza tukakisema ni kwamba tunaweza tu sana sana tukatoa ushauri au tukatoa maoni yetu, kwa sababu kwa maana ya kwamba kama ambavyo nasema miundombinu, ndio ushiriki wenyewe.
Ndio ushiriki wenyewe huyo.
Miundombinu, kwa sababu miundombinu ambayo haikutengenezwa kuanzia awali, soko tayari lipo na linafanya kazi.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu hauwezi ukavibadilisha siku moja. Takupa mfano, mathalan, watu wamekuwa wengi, miundombinu ya maji taka, maji safi, njia, vyote vimekuwa finyu.
Mm.
Kwa hiyo bado kuna vitu ambavyo vinahitaji ni mipango ya muda mrefu, jinsi sasa ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza. Mambo ni mengi, usalama, mambo ya wizi, mambo yanakuwa ni mengi kwa sababu eneo halikuwa limeandaliwa hivyo. Na kama ambavyo wewe unafahamu pia, nadhani Watanzania wengi wanafahamu, Kariakoo haipitiki.
Mm.
Hata wakati wa uokozi ilikuwa changamoto kwa sababu njia hazijaandaliwa kwa ajili ya usalama wa majengo na watu.
Sasa zote hizo unazozizungumza, zote hizo ambazo unazungumza ni changamoto kubwa sana, na ni dhahiri kwamba endapo majanga kama haya yanatokea, changamoto inaongezeka.
Sasa unakuta kwa mfano barabarani wanakaa machinga. Naam.
Sasa jana Rais Samia amezungumza na akasema kwamba serikali ipo tayari hata kuivunja Kariakoo yote, kushusha majengo yote hayo, ili mradi mambo yaende vyema.
Ndio.
Hilo ninyi mmelipokeaje?
Kuvunja Kariakoo hatulipokei kama ni jambo ambalo ni la siku moja au ni la, kwa sababu kama ambavyo unasema ni swala la kitaifa. Kwa hiyo ina maana kwamba ukiondoa biashara za kimataifa ambazo zinafanyika Kariakoo, madhara yake ni makubwa kwa nchi. Kwa hiyo tunaipokea hilo kama rais, kama jambo ambalo anasema linawezekana likafanyika, lakini naamini na ambapo nimesema kuanzia awali ni swala la mtambuka. Kwa hiyo ni swala ambalo linapaswa kwenda hatua kwa hatua. Kuna majengo ambayo kweli yanaonekana kwamba hayawezi kuendelea na shughuli, hayo yako sawa yakaondoka, lakini kuna majengo ambayo yametengenezwa kimkakati kabisa kwa ajili ya kufanya biashara.
Sawa.
Unakuta ghorofa kuanzia ya pili au ya tatu yametengenezwa ni godown na uzito wake na uhimili wake uko sawa. Hilo jengo kama hilo ukilivunja bado litakuwa si sawa. Kwa hiyo mimi nafikiri kikubwa kama ambavyo nasema, tuwe na mkakati wa kuandaa majengo ambayo yatatumika kibiashara, ambayo ni jambo sio la siku moja, sio la siku mbili, na hatuwezi kuondoa hii opportunity ambayo tunao sasa hivi ya kufanya biashara. Kwa hiyo twende hatua kwa hatua, tukiangalia yale ambayo yako critical yaondolewe, lakini yale ambayo yanaweza kufanya biashara tuendelee kufanya biashara na kujenga uchumi wa nchi yetu, wakati tukiwa tunajipanga na mambo ambayo ni makubwa na mazuri zaidi ambayo yataweza kutu, kwa sababu sisi position tu tulivyokaa tuko kwenye eneo ambalo tuna potential kubwa sana ya kufanya biashara kwenye nchi mbalimbali zilizotuzunguka.
Okay.
Sasa.
Sawa sawa. Turudi sasa kwa hiki ambacho kimetokea hapo kwa wafanyabiashara, kwa wale ambao wameguswa kwa namna moja ama nyingine kibiashara, kwa maana ya kwamba aidha maduka yao ndio yamepata athari ya moja kwa moja. Kuhusu kujikwamua kwao sasa, ninyi kama wafanyabiashara, na wewe ushawahi kuwa kiongozi hapo katika umoja wa mpaka sasa tuseme ni kiongozi mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi jumuiya ya wafanyabiashara hapo Kariakoo, mnafikiria mtawakwamua vipi sasa hawa ambao pengine mitaji yao ishaingia katika wasiwasi kutokana na tukio hili?
Mimi kama mwenyekiti wa bodi ya wadhamini tunajadili, tunayazungumza katika uwanja wetu ili kuona kwamba namna gani ambavyo tunaweza tukawafikia wandugu zetu na aina gani ya msaada ambao wanaweza kupata. Lakini kikubwa kwa sababu ni swala la mtu mmoja mmoja, kwa sababu hata serikali ukiangalia hawawezi ukategemea kwamba serikali wanaweza wakaja wakawapa watu wote mitaji wakawarudisha katika ile hali ambayo walikuwepo kabla. Lakini wakati mwingi pia tumekuwa tukizungumza na wafanyabiashara wetu kwamba ni wakati mwafaka wa kuanza kuangalia mavitu kama bima ambazo zina uwezo wa kukurudisha katika hali endapo jambo lolote litatokea, kwa sababu kama ambavyo nimesema majanga ni mengi ambayo yanaweza kutokea kwenye hizi nyumba ambazo zimejengwa kwa muundo huu. Kuna moto, kuna mafuriko, kuna maji, kuna kuvunjika, kuna masuala yasiyotegemewa kama haya. Kwa hiyo ziko taasisi maalum ambazo zenyewe zina uwezo wa kuwakava au wa kuwalinda wafanyabiashara dhidi ya changamoto kama hizi. Siku so nyingi sana mnakumbuka soko liliungua, soko lile la mazao liliungua.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa labda ana bima au vipi ndo anaweza kusaidika, lakini sisi kama wafanyabiashara tumekuwa tukitengeneza utaratibu wetu wa kuwachangia, lakini zaidi ni michango ya kwenda kuwasaidia wafanyabiashara kwenye masuala kama yale ya kiafya, kwenye masuala kama, lakini kwa kweli kusema kwamba tunaweza tukawasaidia kuweza kuwarudisha katika hali waliokuwa nayo kabla. Kuna vitu kama uhai huwezi ukaurudisha, lakini kwenye swala la mitaji kila mtu ana aina yake na size yake ya mtaji. Ni ngumu kusema kwamba tunaweza tukawa na juhudi za moja kwa moja za kuwarudisha katika hali waliokuwa nayo, lakini kwa kuwashirikisha na taasisi mbalimbali ambazo tunashirikiana nazo tutaona ni namna gani ambavyo tunaweza tukawapunguzia yale makali ambayo wameyapata. Kwa hiyo ni jambo ambalo tutaliratibu katika ngazi za jumuiya. Kwa sasa tulikuwa tumejielekeza zaidi kwanza kwenye kuokoa maisha ya watu kutokana na kwamba taasisi zote zilikuwa ziko pale, serikali ilikuwa iko pale katika kuhakikisha kwanza wale ambao wako ndani ya yale majengo maana kwa muda kuanzia Jumamosi mpaka jana mpaka leo ni shughuli za uokozi zaidi kabla ya kuanza kuangalia nini kitakachofanyika, lakini tutaangalia na kuweza kushirikiana na taasisi mbalimbali kuona namna gani ambavyo tunaweza tukawapoza, lakini Kwa kweli sio kuwa compensate moja kwa moja. Kuna wengine wamepotelewa na ndugu zao.
Jonhson,
Huwezi ukawarudisha katika hali ya awali.
Jonhson, sasa kuna namna ya kumrudisha mtu kifedha, lakini pia kisaikolojia. Nadhani wengi wameathirika zaidi kisaikolojia, kuwemo ndani ya jengo, jengo limeanguka, unajikuta uko hospitali.
Sana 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 sana.
Hayo mazingira sisi tu tuliokuwa nje, hiyo athari tumeiona. Sasa ni kwa namna gani mtaenda kuliangalia hilo? Hili hamwingii nalo mfukoni. Ninyi kama jumuiya ya wafanyabiashara pengine mnaweza mkaandaa hata makongamano kuzungumza nao kwa na wasaikolojia tiba. Hili ninyi mmejipangaje nalo?
Kwanza tunapokea ni ushauri. Huo ni ushauri mzuri kwa sababu kama ambavyo nimesema kuanzia awali, ni jambo limetukuta kwa surprise, ni ajali. Lakini ni kweli kabisa mimi nimeona dhahiri kwamba kuna wafanyabiashara wako sio ndani ya utepe, nje ya utepe ule, lakini hawafungui biashara.
Ndio.
Kwa hiyo tumepatwa na taharuki kubwa, watu wengi wamebaki wana taharuki. Kwa hiyo jambo kama hilo la kutafuta wataalam na kufanya maybe kuwaondolea hizo athari za kisaikolojia zilizotokea ni jambo ambalo tunalichukua na nitatoa ushauri wa namna hiyo ili tuweze kuona kwamba tunawasaidiaje watu warudi katika hali zao za kawaida angalau kisaikolojia, maana kama watu wanaogopa majengo yao, wanaogopa ofisi zao, kwa hiyo inahitaji kitu kama hicho, tiba ya kisaikolojia ili kuweza kurudi katika hali ya kuendelea na shughuli kama kawaida.
Sawa sawa, lakini pia kwa kumalizia Jonhson, pengine sasa ninyi kama jumuiya ya wafanyabiashara nanyi mna taarifa labda wenzenu tayari wameshapumzishwa, ambao wametoka hospitali wanaendeleaje, hali halisi kiujumla?
Hali halisi ukikaa ukazungumza na watu, unakutana na mtu mwingine aliyenusurika, manusura wa ile ajali. Yaani inaogopesha kwa kweli, inaogopesha, maana mtu anakueleza hali aliyokuwa nayo ndani ya siku 2, 3, 4 akiwa anapelekewa maji tu na gesi ndo imemfanya akaendelea kusurvive. Kwa hiyo kwa kweli kuna simanzi kubwa, na ukizungumza na mtu mmoja mmoja ya manusura wale, nadhani na ninyi mmepata nafasi ya kuwahoji mtu kama Benedicto ambaye amelala kwa siku, akiwa amelala tu kwa muda, hajui ni mchana au ni usiku, kwa muda wa siku 3,
Kwa siku tatu, yes.
anakunywa ni maji tu ndo yanampa nguvu. Na wengineo ambao ni manusura wengine hawajataka hawawezi kujitokeza waziwazi, lakini wale ambao tunapata nafasi ya kuwaona na kuongea nao, maana ni watu wanafahamika, ni watu wanafahamika, tunaishi nao kwenye jamii, na fulani nilikuwa naye amekufa, tulikuwa naye chini amekufa, mimi nimepona. Kwanza ile hali ya kuishi na wengine ambao wamekufa na harufu inaanza kuja, unaweza ukafikiri ni namna gani ambavyo kisaikolojia mtu anakuwa ameathirika. Kwa hiyo kwa kweli ukikaa ukizungumza na wale manusura ni jambo ambalo linasikitisha sana, lakini sasa ndio imeshatokea, tunajifunza kutokana na maisha tunayoishi kwamba kumbe kaburi tuko nalo karibu sana,
Sawa sawa Jonhson, pia
haliko mbali kama tunavyofikiria.
ni kweli kuna wafanyabiashara ambao wao ndio wamepanga katika hayo majengo, lakini kuna wale ambao ndio wamiliki sasa wa hayo majengo, na kuna taarifa pia tulipata kusikia kwamba kuna ambaye aliamua mwenyewe kuteremsha jengo lake kwa kuona kuwa halina ubora wa kuendelea na biashara. Vipi hali za hawa wafanyabiashara, wako tayari kiasi gani kuboresha majengo yao ili biashara ziweze kuendelea kwa usalama?
Mimi nafikiri hili ni swala mtambuka, ni swala ambalo linawahusu mamlaka mbalimbali, sio uamuzi wa mtu binafsi mwenye jengo. Kuna vitu kama standards ambazo zinapaswa kuwepo kwenye jengo ambalo ni la kibiashara. Mimi nafikiri serikali iwe serious kwamba jengo ambalo halina usalama, hata kama si la biashara, kwenye eneo ambalo lina athari kwa wengine, kwa sababu kwa mfano jengo kama ile ambalo limebomoka, limedondoka, ili jengo watu walishazungumzia, watu wengi ambao wanakuwa kwenye maeneo hayo walishalilalamikia kwa mambo mbalimbali na mambo mengine na majengo mengine pia kama hayo.
Okay. Mm. Mm.
Na kwa hiyo unakuta jengo linajengwa kinyemela, hakuna wakandarasi waliothibitishwa, hakuna standard zilizoainishwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna vyombo husika ambavyo navyo vinalaumiwa katika mchakato kama huu, kwa sababu mwenye jengo kama mwekezaji atafikiria nifanyeje nisitumie gharama kubwa sana ili muda wa kurudisha hela zangu uwe karibu.
Mm. Sawa sawa.
Na kama ambavyo mnafahamu, nyumba nyingi ambazo zimejengwa Kariakoo zinajengwa kwa mikataba ya ushirikiano baina ya wawekezaji pamoja na wenye maeneo.
Ndio.
Sasa mwekezaji anapokuja anataka awekeze kiasi ambacho kurudisha kwake pesa kutakuwa ni kwa haraka. Sasa mambo kama ubora, mambo kama viwango, mambo kama mbalimbali ambayo yanahusisha uhai wa watu na mali zao ni masuala ambayo ni lazima mamlaka ambazo zinahusika, iwe ni halmashauri, iwe ni wizara ya ujenzi, iwe ni wizara inayohusika na masuala ya manyumba, ziingie na kuweza kutoa standards, TAMISEMI na kadhalika, watoe viwango stahiki vya jengo na ukaguzi, kwa sababu ipo is by law kwamba kuna wakaguzi.
Mm.
Je, wakaguzi wanafanya kazi zao kwa utimilifu? Kwa sababu ukimwachia mfanyabiashara tu mwekezaji kwamba yeye mwenyewe ndo alaumiwe, si sawa.
Mm.
Mpe mwongozo kwamba kinachotakiwa ni hichi, ni hichi, ni hichi, ili mwisho wa siku na ukaguzi unaofanyika uweze kudhibitisha kwamba jengo hili ni salama kwa matumizi ya binadamu.
Umezungumza vyema sana Jonhson.
Kama ambavyo tunaona TBS kwenye bidhaa, tuone pia TBS katika ujenzi.
Mm. Mm. Sawa sawa. Tunakushukuru sana Jonhson, umezungumza vyema, lakini nirudie kukupa pole na pia tukwambie tu kama alivyozungumza Rais jana kwamba jambo hili ni la Watanzania wote, sio tu wale ambao wameguswa kwa karibu sana, sote tumeguswa.
Nashukuru sana, na sisi tunashukuru sana kwenu na pamoja na Rais na Waziri Mkuu kwa kututembelea na kutuwajulia hali, lakini zaidi pia kwa kuwasaidia wale wahanga wa yale majanga. Kwa hiyo tunashukuru sana sana sana.